Ukifanya kazi nzuri hata wasipopiga hata redio moja, ukiwakabidhi mashabiki kwa njia nyingine tofauti, watapokea tu, watapenda.
Unajua inanipata picha ya kwamba duniani bado ubinafsi haujaisha.
We have started playing the best of music, Kenyan made music. This is so great. We cannot say that there's no one to blame for this blunder of not playing Kenyan music. Karibu sana kwa F Square Production. Mie ni wako Farhan Ali. Join the family by just hitting that subscription button and then the notification bell we going. Matumizi ya muziki wa digital ni jambo kubwa sasa zaidi kuliko hapo awali. Digital streaming inakupakulia muziki na sauti zote ndani ya sahani moja na kufikia mamilioni ya watu kwa matumizi ya kila mtu. Hii ndiyo mustakabali wa muziki, na ikiwa hujitumi, ikiwa haufanyi vizuri, basi itakuwa ni muhimu kujiuliza kama wewe kweli upo katika biashara ya muziki.
Ukifanya kazi nzuri hata wasipopiga hata redio moja, ukiwakabidhi mashabiki kwa njia nyingine tofauti, watapokea tu, watapenda.
Wasanii wetu wanapata njia hizi, wanazielewa, wanazijua, za bei nafuu za mawasiliano, ikiwa ni pamoja na social media, lakini kwa sababu fulani wameweka matumaini yao juu ya mapresenters wa radio na ma DJs ambao hawaonekani kupata kile ambacho shindano hili linahusu. Khaligraph Jones alisema si mziki wake nadra sana kuweza kuchezwa kwenye radio licha ya umaarufu wa mziki wake, umaarufu ambao wanasema Khaligraph kwamba ameupata kupitia kwa social media. Ingawa anasema kwamba ingekuwa msukumo zaidi, ingekuwa ni another push, ingekuwa ni nguvu zaidi anazipata kama angeweza kupata airtime nzuri sana.
Ni malezi, malezi bora naweza nikasema kutoka kwa viongozi wetu. Nikisema viongozi namaanisha akina Salam, namaanisha Boss Tale Tale, Mkubwa Fella, namaanisha Ricardo Momo, namaanisha Makame, namaanisha tena kwa Bwana Diamond Platnumz, hadi kufikia kwa meneja yangu Sandra pia. Mawasiliano mazuri, msingi mzuri.
AD Family Music Group's president alisema vile vile hakuna mtu anayewakilisha, anayesimamia uamuzi wa wasanii chipukizi hapa nchini Kenya ikija kwa swala la muziki wao. Alisema kutopata usimamizi usiofaa ni mojawapo ya vikwazo vikubwa wakati wa kufanya muziki mzuri, haswa kwa kuzingatia upanuzi wa music industry hivi karibuni. Mjadala huu sasa ambao ni hashtag Play Kenyan Music umepata mwingilio wa serikali. Rais Uhuru Kenyatta aliomba kwamba wanamuziki humu nchini wakutane na yeye katika State House ili kujadili njia ya kuweza kuendeleza muziki wa Kenya. Wanasiasa wengine wengi sana walikuwa wameangazia swala hili, ambao wametoa maoni juu ya swala hilo ni pamoja na gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho na mbunge wa Starehe Bwana Jaguar mwenyewe. Vile vile seneta wa humu jijini Nairobi Sakaja alihimiza kuanzisha mjadala katika bunge ili kuhakikisha kwamba muziki wa Kenya unapata airplay ya 60% kwenye vyombo vya habari. Yote hayo ili kufanikisha muziki wa Kenya kweli, all stakeholders, each and every Kenyan anahitajika kulivalia njuga swala hili.
Ila nafasi kubwa zaidi ni kutia nguvu nyingi kwenye kazi, kuwa na mawasiliano mazuri na media mbalimbali, urafiki, upendo wa dhati, wasanii kwa wasanii kupendana, tusiwe feki feki, kazi zitaenda.
Wengi wamechukulia kwamba hii ni vita dhidi ya muziki wa Bongo. La, Bongo limejiuza. Tujifunze nini kutoka kwa wasanii hao? Wengi wasanii wa Bongo wamelisikia swala hili, wamelizungumzia mjadala huu. Wasanii kama Enoch Bella, Mr Blue, Mbosso na wengine wengi ndio mmoja wao tu ya wale ambao wameangazia. Sikreti ndo hii hapa, hebu Tuweze kupata kusikia Mbosso na vile vile Mr Blue walikuwa wamesemaje kuhusiana na swala hilo.
Okay. Ukielezea nchi ambayo ina mashabiki wengi wa kwako, nadhani Kenya inaweza ikawa ni nchi ya pili kwa Afrika Mashariki. Kenya hao juzi kati walikuwa wanalalamika kwamba bwana, mziki wetu wa media nyingi zina support sana mziki wa nje kuliko wa Kenya. Walikuwa wanaandamana na of course kulikuwa na trending hashtag zilikuwa zina trend sana hizo za play Kenya music. Pengine unavyosikia kitu kama hicho, wewe ambaye unaamini kabisa Kenya kuna mashabiki wako wengi, unapata picha gani kwamba hataki tena nyimbo za nje au za wasanii kutoka Tanzania au Nigeria zisipigwe kwenye media zao kwa ukubwa huo?
Hapana, mimi naamini sana kwenye media. Ndio maana leo niko na nyinyi pia Bongo5. Mimi naamini sana kwenye radio station, naamini sehemu mbalimbali. Lakini imani yangu hiyo hiyo naamini kwenye kazi nzuri. Ukifanya kazi nzuri hata wasipopiga hata radio moja, ukiwakabidhi mashabiki kwa njia nyingine tofauti, watapokea tu, watapenda. Kwa hivyo unanielewa?
Nakuelewa sana.
Ukitoa kazi nzuri ambayo mwenyewe utaamua kusambaza kwa nguvu zako sehemu tofauti tofauti, wafikie wananchi, itawafikia na kama nzuri wataipenda. Ila je, una mawasiliano gani wewe na media? Mna urafiki gani kati ya chemistry gani kwenye kazi? Kwa sababu usimlaumu mtu apigi kazi yako au asupport muziki wako wakati wewe pia usupport na uoni thamani yake. Ona kwanza thamani ya Bongo 5 ndo na yeye aone thamani ya kwako wewe. Hivyo unani understand vizuri? Ndio inavyotakiwa hivyo. Sasa siwalaumu wasanii wa Kenya. Wasanii wa Kenya ni wazuri sana. Ila siwezi kujua kwa nini wameanzisha kampeni yao. Ila nafikiri nao wanatamani wapate nafasi kubwa zaidi. Ila nafasi kubwa zaidi ni kutia nguvu nyingi kwenye kazi, kuwa na mawasiliano mazuri na media mbalimbali, urafiki, upendo wa dhati, wasanii kwa wasanii kupendana, tusiwe fake fake, kazi zitaenda. Haina maana eti mimi nikienda Kenya eti ndo wasanii wa Kenya wasipende muziki wa Bongo. Haina maana eti wasanii wa Kenya wakija Bongo sisi tusipende muziki wao, hapana. Tuwe na mawasiliano mazuri, tuwe na urafiki mzuri, kila kitu kinawezekana. Mimi nina wimbo na Gabu kutoka Kenya. Wimbo wa kwanza nimefanya na Bahati kutoka Kenya. Ulishatoka mwaka jana. Mwaka huu nafikiri baada ya wiki mbili mbele tutatoa wimbo wa Gabu. Kanishirikisha mimi, Gabu ni Mkenya. Kwa nini tumefanya nyimbo mimi na Gabu? Kwa sababu tayari sisi tupo kwenye urafiki. Ndio mziki wetu, mziki wetu tukuunganishe Afrika Mashariki. Tusitengeneze matabaka, hayatutusaidia kitu. Hatutengeneza uendelevu wa biashara ya mziki wetu. Tukipendana both sides tutafika mbali.
Unajua inanipata picha ya kwamba duniani bado ubinafsi haujaisha. Umeelewa? Kwa sababu ili swala watu wanalishtukia tu limetokea Kenya, lakini mimi nishaenda Burundi long time naimba music Burundi. Burundi ilifika time tulikamata mzee soko, ikaja campaign kama hiyo. Ukienda Uganda, Uganda they don't play music, yani eti wa play music ya Tanzania au South Africa kama wanavyo play muziki wao, hiyo sawa. Ukienda South Africa hawatuwezi kuplay music ya Nigeria au ya Tanzania kama wanavyo play music yao. Ukienda Marekani umeelewa? Ubinafsi haujakwisha duniani, lazima tujue. Tanzania yenyewe walishawahi kukaa hapa na kudiscuss kwa nini mnapiga muziki ya Nigeria. Kuna mtu alimpiga mtu DJ sijui wapi huko, tuliona kwenye clip anapiga muziki ya Nigeria. Bado ni ubinafsi. Tusipoacha ubinafsi nyumbani kwetu utaendelea nje. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nachowaambia watu wa Kenya, sisi ni watu wao, sisi ni nyumbani, hii ni nchi jirani. Sisi tulipiga miziki ya Kenya, tunaipiga miziki ya Kenya. Ina kuhusu ile kauli kwamba tu support vya nyumbani, ikirudi, ikienda afu ikirudi inabaki nyumbani, kwamba hata Tanzania tukiamua tu support vya nyumbani tutapiga tu Bongo Flava, hatutapiga Kenya. Kwa hiyo itakuwa ni harakati. Kiujumla wa Afrika wote ni wamoja. Umeelewa? Watanzania pia tupige miziki ya Kenya, Wakenya wapige miziki yetu, Uganda wapige ya Kenya. Hicho ndo cha kuliko kusema eti kumshauri mtu wa Kenya sijui afanye nini. Bado atathamini cha kwake na atataka cha kwake kiende mbele. Huwezi kumzuia ndugu yangu.
Ama kweli wametoa ukweli na njia ambazo zinatumika kuweza kufaa mziki wa industry zozote zile. Mie ni wako Farhan Ali, hii ni F Square Production. Make sure to subscribe ili uweze kupata uhondo kila siku.
Jua hawajui. Hey, Eldoret menunua samba, mefungwa biashara na manga. Mimi natoa ngatanga mahali ndalipo kalolo atalamba. Mimi ni rafiki ya Luto, jendo unisikia mfuko. Msupa lisowakalewa na pesa nkasema ndampitia uko.